Na mimi nimekuwa nasema kwamba jamii ya Mluhya, mimi sisemi ukabila, jamii zingine pia wote wanajipanga. Nyinyi Waluhya mmejipanga namna gani? Jamii ambayo iko na population namba 2 Kenya, lakini masuala ya Kenya ikipangwa sisi hatuko kwa hiyo meza. Tutaendelea kukaa namna hii kweli? Jamii ambayo ni kubwa namba 2 Kenya, masuala yakiongewa masuala ya muhimu, mnaambia nyinyi ni others. Muko na namba. Mimi nikiongea hivi, kuna mtu ambaye ameshtuka mahali anasema anatembea, anaweka Waluhya pamoja. Waluhya ikikuwa pamoja wanasema mambo ya Kenya itakuwa imebadilika kabisa, wataki. Mukhabo nebarera bandu ya bebe bebe jamwimba kuna tembea. Chamo kama natembea. Chamo kole muriena. Weka yeye busy kule nyumbani asipate nafasi ya kuongea mambo mengine. Ni mtakubali maneno kweli? Kama watakuja kuongea vile mimi nitaongea namna hii, wacha waongee. Lakini kuja kusema kwamba sisi Waluhya hatuwezi fanya hivi, huyu amefanyiwa namna hii, tutafanya namna hiyo, maana tumesema nini? Bandu wetu walubili. Na mimi nimesema omuchuma namba 6. Mimi nimesema kama ni kubeba msalaba ya watu yangu, hata kama kuna hatari gani, mimi nimetoa roho yangu. Na mimi sirudi nyuma. Maana kama mimi sitafanya hivyo, nani mwingine atafanya sahihi? Watu wangu mtaokoka siku gani kama hakuna mtu ambaye atasema na simame na sema ukweli wa Mwenyezi Mungu? Juzi nilipiga kelele, nikapiga kelele tukapata mtu kwa polisi. Nikapiga kelele tukapata mtu kwa jeshi. Nataka kupiga kelele watu wetu pia wakati wanafanya recruitment ya polisi, ya walimu, ya nini, malori kuja hapa. Watu wapande. Sitaki watoto wako na madegree, wako na certificate, alafu wanaenda kule kusimamia na watu ambao hawajawahi kwenda kwa shule. Nafasi yetu katika taifa la Kenya iko wapi? Hakuna haja jamii ambayo population ni 5% katika rasilimali ya Kenya wanapata 30%. Wale ambao ni 20% kama Waluhya wanapata 2% na watu wananyamaza. Sisi tumesema kwa hiyo kiti ambayo watu wanapanga maneno kule, tunaenda kama jamii. Mukafukilako lundi babuko mundu mulala bacha bamura kumeza tawe. Nyinyi watu yangu mnataka muone kitu gani mjue kwamba kukua pamoja ni jambo la muhimu? Mnangojea nini ndio muone kwamba kukua pamoja inaleta mali?